Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotembelea motoni, alipelekwa katika moto ambao alimkuta mwanamke amefungwa mnyororo wa moto kwenye ulimi wake, akiwa anaelea elea, ananing'inia, na moto wa jahannama unampiga juu na mwingine unaingia kwenye kinywa chake. Mtume akamuuliza Jibril, nani huyu? Jibril akamwambia, huyu ni mwanamke ambaye hakumsalimisha mume wake kwa mdomo wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapelekwa sehemu nyingine, akamkuta mwanamke amefungwa nywele zake kwa mnyororo na huku moto ukiwaka chini. Yule mwanamke anapiga kelele kwa nguvu ya adhabu, kwa moto unavyokuwa unampiga sawasawa mpaka bongo yake inatikisika, inachemka kwa uzito wa moto wa jahannama. Mtume akamuuliza Jibril, ni nani huyu? Jibril akamwambia, huyu ni yule mwanamke alikuwa anatembea kichwa wazi bila kuheshimu utu wake, bila kuheshimu heshima zake. Anaamuriwa akae kichwa wazi kwa mume wake na ndugu zake wale ambao Mwenyezi Mungu amekwisha wataja. Kina mama wa Kiislamu, rudieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikilizeni mtume wenu anasema, idha batatil mar'atu wa zawjuha anha radhi dakhalatil janna, mwanamke anapolala usiku na mume wake yuko radhi, mume wake amefurahi, mume wake yuko masrur, basi hana malipo yoyote huyu mwanamke anastahiki kupewa na Mwenyezi Mungu ila